Nadhani tuanzie hii taarifa ya The Citizen. Na kuna wakati Mshabaha wakati anaongea anasema kwamba kuna kuhusu chawa. Nadhani unajua wakati mwingine tunawalazimisha watu kuwa watu ambaye sio ni wachafu, kwa hiyo wanachawa. Nadhani we should respect that position. Ni wachafu na hatubishani nao kwamba wanakiuka haki za watu, wanapora mali za umma, wanafanya kila aina ya uchafu. Na kwa sababu ni wachafu then wanakuwa na chawa. Kwa hiyo tusitarajie wawe na nyuki, kwa sababu nyuki anaweza akawa msafi, wao sio wasafi. Sasa hii ya Citizen, kuna siku moja nadhani Thabit ali tweet kwamba hii lazima iondolewe within 24 hours. Of course Citizen wakaitoa, lakini anyway wakaenda extreme, sio tu Citizen lakini Mwananchi Digital na Mwanaspoti wote wamepewa suspension ya mwezi. Sasa hii ina maana gani? Na mnakumbuka yule kijana wa Mbeya alifanya alichokifanya akaipost.
Chaula.
Yes, Chaula, exactly. Alichora alichokichora, ambayo unajua hizi kwenye cartoons ama picha, mfano jana kuna hiyo wanaosema ya Nyerere. Ukiona hiyo nani, sio Nyerere. Kwa hiyo ukimkamata mtu kwamba amechora picha mbaya ya Nyerere, huyo huyo hafanani na Nyerere kabisa. Sasa Chaula amechora alichokichora akakichoma moto, kwa sababu kuna watu waovu na wanajua they resemble that, wakamprosecute kwa sababu ya mahakama zetu, akatiwa hatiani, akalipa faini. Amelipa faini, wakaona haitoshi, wakamteka. Ndio inavyotokea kwa watu wote. Sasa imetokea kwa Citizen. Moja, kuna watu walikuwa wanadhani Samia is different, na huwa tunafanya makosa makubwa sana kuamini kwamba uovu wa 2016 2021 ni wa Magufuli peke yake, kama ambavyo kuna, yani maanake kuna watu walikuwa katika ufalme wa Magufuli walikuwa wanateka watu. Hao watu wamebakia kazini, wanateka watu, wanapoteza watu. Trademark iliyokuwa inatumika wakati wa Magufuli is the same happening now. Kwa hiyo tumemzika mtu mmoja ama wamemzika mtu mmoja ambaye alifariki Magufuli, lakini mfumo wote ambaye ni ovu iko pale pale. Na nadhani kuna wakati Samia alishasema mwenyewe 2020 nadhani wakati wa campaign alisema watu wetu hawakosei. Mnakumbuka ile kauli wakati wa kampeni akimaanisha kuhusu Lissu.
Ndio, ndio.
Exactly. Sasa hivi yanatokea the same thing. Kwa hiyo maana alikuwa anaongelea kwa sababu ni sehemu ya watendaji. Magufuli amekufa, watendaji bado wapo. Nimesoma kitabu cha Mdude. Ile kuna sehemu anasema watu waliomteka, kuna sehemu anaongelea, anasema wengine walikuwa ni walinzi wa makamu wa rais. Makamu wa rais alikuwa ni Samia. So Magufuli ni mwovu sana na ameondoka na uovu wake, lakini amejenga mizizi mingi sana, lakini alikuwa na watu wanaomwezesha kama ambavyo Samia anao. Sasa tukirudi kwenye masuala ya uhuru wa habari, Samia alivyoingia madarakani kuna watu walisherekea wengi tu. Of course kama binadamu Magufuli alikuwa mwovu sana. Kwa hiyo ukiona mtu mwingine tofauti unadhani kwamba tunapatia. Siku 100 za urais wa Samia ilijenga kapicha fulani, kama ambavyo Magufuli siku 100 za kwanza kuna watu walipiga sana kelele, Lissu akawa anasema tusipige kelele, kwa sababu nakumbuka interview moja ya Lissu alisema nikimuona Magufuli na waona watu wawili, namuona Sokoine na namuona Mrema.
Kwa maana ya populism ya Mrema but disrespecting rule of law Sokoine. Samia alivyoingia, the first 100 days lied almost to many people, including hata Lissu. Kuna wakati alikuwa anaongea sema is different from Magufuli, we cannot have a Magufuli without Magufuli. I remember alikuwa anaongea na media moja ya kule Kenya. Sasa ndani ya siku kabla ya kutimiza siku 100, siku ya 98 alifanya interview. If anyone can follow the records, yeyote aliyeangalia ile nani yake ya siku 100 ambayo ilifanyika nadhani siku ya 98, iliashiria mlango wa sherehe sasa umekwisha, na sasa hivi tunarudi katika hali yetu ya kawaida ya suppression. Na hivi ndivyo ilivyoendelea. Kuna watu wamekuwa wakijidanganya kwa sababu hawajalengwa, lakini kama hao The Citizen ni juzi tu, kuna hii miaka yote mitatu tunateseka, they literally never covered meaningfully any of the issues ambayo ina affect watu wengi, lakini wakidhani kwamba watakuwa huru, hawapo. Leo wamefikiwa wao, watafikiwa na wengine. Sasa kwa sababu umesema kuhusu sheria, tupo hapa tulipo sio tu kwa sababu ya uimla wa Rais Samia na watu wake wanaomsaidia kutengeneza autocracy, lakini vile vile tupo kwa sababu ya mifumo yetu mibaya ya kisheria, kuanzia katiba yetu, pamoja na kwamba inasema kila mtu ana haki ya kupata, kupokea na kusambaza habari, lakini misingi yetu ya haki za binadamu kwenye katiba haina ulinzi mzuri, kwa sababu kuna watu wamepewa mamlaka makubwa sana ya kuchezea katiba na wasifanywe chochote, na huyo mmoja ni rais. Lakini vile vile hata hiyo ibara inayokupa uhuru wa habari, maana yake ni kwamba utalinda tu uhuru kama kuna taasisi za kuwezesha kulinda. Taasisi ya kutenda haki kwenye nchi nyingi, mahakama kwetu haifanyi kazi if the suspect is the state. Forget. Ndio maana Boni Yai yuko ndani on pretext kwamba alimwambia askari hali yake iko hatarini, alafu Boni Yai asiulizwe ulimwambia? A very simple question like that. Unakuwa ndani kwa kukosa dhamana kwamba eti askari anasema ulimwambia maisha yako yako hatarini. Maana yake ni kwamba kama kweli hiyo ni ground ya kunyima dhamana, maana yake kesho hata Boni Yai akishinda kesi itabidi still aendelee kushikiliwa kwa ajili ya usalama wake. Otherwise una sababu ya kumshikilia kwa sababu ya usalama ambaye hauhusiani na merit ya kesi ambayo ulikuwa unaitafuta. But our judiciary is not independent. Kwa hiyo una katiba ambayo sio nzuri, una mahakama isiyofanya kazi, then una sasa sheria mbaya, sheria ya huduma ya habari, hizi masuala ya cyber crimes na sheria nyingi sana ambazo iko inatekelezwa na TCRA. TCRA is one of the greatest enemy this country. Wakati watu wengine wanapambana kwa ajili ya kufikiria kwenda space, wanapambana kwa ajili ya kupata huduma nzuri kupitia teknolojia. Kama kina Elon Musk sasa hivi wanasambaza huko nani za kuweka kule space na watu wakapata internet nzuri. Sisi tuna regulatory authority ambaye kazi yao ni kuhakikisha kwamba wanabinya kila aina ya habari ambayo wanadhani even if it is so much smart, inawezekana kuna mtu hapendi. Sasa hivi kwa sababu tunasemea hii The Citizens na sisters hizo Mwanaspoti na Mwananchi Digital, nadhani mwezi mmoja uliopita THRDC, sio ile wanaita Watetezi TV, na yenyewe ilipata changamoto kwa sababu tu kuna mtu mmoja amekuwa interviewed akasema kitu ambacho dola haipendi. Yule kijana alisema Alikuwa anatokea Ngorongoro, tumenyimwa huduma kwa miaka 3 ya Rais Samia. Wanachukuliwa hatua wakati Lukuvi na Profesa Kalamaganda wameenda wakasema sasa tunarudisha huduma, maanake walikuwa wameiondoa. But TCRA of course they can play kwa sababu kuna watu wanalindwa na wanalindwa watu ambao ni waovu, yani waovu alafu hawana, nadhani kuna kama hupendi kukosolewa, do right things ama ondoka kwenye public domains. Kuna mtu alishaisema kama unataka kupendwa na kila mtu uza ice cream, lakini kama unataka uongozi, unataka kushikilia nafasi ya umma, then be prepared for that. Sio wao tu, nadhani tunakumbuka Daa Mpya walifungiwa, nadhani ndo wakaja na hii ingine siku hizi wanaita sijui jambo or whatever. Kwa hiyo masuala ya uhuru wa habari kwenye media na kwa watu wenyewe, kwa maana ya independent people, uhuru huo haupo. Na Samia alivyosema, msiniangalie naongea kwa in a pause, zile sheria ziko pale pale. The only thing Samia did ambaye ni tofauti na Magufuli, Magufuli alifanya udikteta na alitaka afahamike hivyo. Hakuwa mnafiki kuhusu udikteta wake. He was honest to that. Kama kuna kitu pekee ambaye Magufuli alikuwa mkweli ni kuhusu udikteta wake. Nadhani mimi nimemsikia mara chache sana Magufuli akitaka kujitanabaisha kama ni mwanademokrasia. Siku alivyokutana na watu wa au mabalozi local, mabalozi wa, akasema tuta, na alikuwa anasoma kwa sababu na ukiona Magufuli anasoma kitu is not real mostly, maybe hamaanishi kabisa. Alikuwa anasoma kwamba tunafanya uchaguzi huru na haki na tunawaalika international observers. I remember, mtaweza mkanani hiyo ki clip, lakini ni uongo of course. Is the only place amewahi kusema. Samia on the contrary anataka aonekane msafi, mwenye huruma, mama, lakini in reality anakandamiza kina mama, anakandamiza watu ambao ni wa kawaida, kina Chaula. Yani yule mzee anamlilia mtoto wake, anasema mleteni hata hiyo animation unaifungia kwa sababu gani? Assume kwamba kwa sababu Mshaba amesema animation ni creativity, is a resemblance, kwamba inafanana, inawezekana isiwe real kama cartoons. Cartoon unaweza ukaipa millions interpretations, isitokee kwamba actually mchoraji alikuwa anamaanisha hicho unachokisema, lakini assume ni kweli kwamba imesadifu uhalisia kwamba unayemuona huyo mama mwenye remote ni Samia na huyo mzee anayeonekana mwenye ndevu nyeupe ni babake Chaula na huyo mwingine mwenye nani ni Sativa na wengine. If that is the case, hizo kauli zimesemwa na wahusika. Sasa kwamba imekuwa animated haibadilishi uhalisia kama imesemekana in real sense. Mimi nimemsikia walau babake Chaula anasema kwamba anamhitaji mtoto wake akiwa hai ama amekufa, arudishiwe, ajue moja. Watu wanalia, unaona pale machozi watu wanalia, kina Soka, familia zao. Yule mzee anasema nimeachiwa, nimeshindwa kumlinda. Analia kama vile amezembea, kwa sababu babake alimwambia umlinde mtoto wangu Soka. So hakuna cha mno kilichofanyika na The Citizen, lakini nadhani pia wakati mwingine vyombo vyetu vya habari vile vile vifikirie, they support the evils, the evil fall into them. Wanadhani kwamba maybe wakinyamaza watapata neema, kwa sababu wote tukiwa critical, serikali ikijua wananchi wataongea, vyama vya siasa vitafanya, vyombo vya habari vitatekeleza wajibu wao, watapunguza repression. Lakini wakijua kwamba kila mtu ana hofu, akitokea kamoja kama The Citizen akaandika kitu chenye akili timamu, wanawasuppress haraka haraka, kwa sababu wanajua wengine hawatafanya na hawatajaribu tena. Kwa hiyo Damaria, mimi niseme kwamba Samia hajawahi kuruhusu uhuru wa habari. It has never been. Na nakumbuka tarehe 13 mwezi Mei 2022 alienda kwenye event ya 10 years anniversary of THRDC. Moja kitu ambaye nakumbuka alisema hivi, nyie vyombo vya habari mnawapa hao waharibifu wa urithi wa dunia platform to speak. For the record, tulikuwa na event na hao watu wa Watetezi TV the next day. Hatukupata tena kwa sababu ya fear. The president has said msiwape. So hajawahi kuwa ni kwamba tu she was massaging a number of issues, kwa sababu na watu wengi wamekuja wameshtukia baadaye. Lissu alisema kwa usahihi, anatafuta picha ya kujiuza huko duniani, aonekane ni mtu tofauti. Is not different at all. Utofauti wake ni kwamba Magufuli and Hitler has been honest people, walitaka udikteta wao uonekane. So unaweza ukawakwepa kwa sababu unajua ni wako hivi, alafu wengine ni waigizaji. Kwa anataka aonekane mwanademokrasia, lakini sio. Anataka aonekane anakunywa juice, kumbe huwa anakunywa damu za watu. And I think it's better a person you know the position. Damaria, mimi naomba niishie hapa.
Shukran sana, asante sana Joseph, nimependa pia hiyo, na labda kukumbusha tu, umezungumzia hiyo kwamba wote wakizungumza basi inakuwa ni ngumu. Mfano mzuri of course ni kwa upande wa Kenya, tunaona kwamba vyombo vya habari vinaungana sana, kwa sababu sio kwamba nao waliachwa, kulikuwa na viji statement vimetoka, wakaungana, wananchi wakawasapoti, wamepiga spana. Nadhani labda tu kwa taarifa, hakuna rais anayepigwa spana nadhani kwenye ukanda huu kama rais wa Kenya, lakini unaona kuna pushback kubwa sana, hawaruhusu ujinga na kuna umoja mkubwa sana, yaani hakuna mtu anapotea, hakuna mtu anachukuliwa. Lakini sisi tatizo selfish, selfish, alafu ambao wanaongoza kwenye kuwa selfish au wabinafsi ni wale ambao tunatarajia kwamba labda wana elimu nzuri, uelewa mzuri, lakini unakuta eti mtu anasema ah, ngoja nijinyamazie hapa nijipatie ugali wangu. Ehe, haya, Oleshangai.
Na Kenya ni mataifa tofauti sana zilizotokea kuwa katika ukanda mmoja. Kenyan are enlightened people. Watu wengi wa Tanzania wako kwenye ujima ama zama za giza ya kuamini kama Maria atapata matatizo basi mimi nitakaa vizuri kwenye nafasi yake, not knowing you are not going to replace Maria. Kwa hiyo anaweza akaumizwa, usineemeke. Wakenya and actually one, katiba inasaidia. Katiba ya Kenya has made Kenya a democracy. Is a democracy with challenge. Ina matatizo yake, lakini ni nchi yenye mifumo inayofanya kazi. Nimesema Tanzania, yani ikitokea leo kuna kitu nilikuwa na post muda fulani jioni, Gachagua pamoja na kwamba anakuwa impeached, lakini yuko anaongea na media. Tanzania alivyotofautiana Ndugai na Samia, ile tu kauli kwamba nchi inauzwa, ambayo he essentially said the truth, yani hatumpendi Ndugai, lakini inawezekana alisema ukweli mchungu. Kilichotokea Ndugai akapotea. Amepotea, then kuna kibarua ikapita ambayo hata haijulikani. Mwisho wa siku amekuja kuonekana long time after that, baada ya kutoka ubunge. Hata wakati mwenzake nadhani anaapishwa haonekani, kwa sababu we are not a democracy. Kenya anything anaweza akawa impeached akaenda mahakamani na akawa restored, kwa sababu mahakama ya Kenya inafanya kazi. Yaani fikiria nchi yetu inauza. Kuna issue ilitokea Kenya ya airport, people went to court. Bongo sasa watu wanaenda mahakamani kwamba wanawekeza bandari zote indefinitely, halafu mahakama inaleta chenga chenga, alafu mawakili waliohusika kina Kama mnakumbuka Mwabukusi, walikuwa arrested and accused of treason. Yani wanatetea bandari alafu wanapewa kesi za uhaini because sio tu we are not the democracy, sio tu hatuna utawala wa sheria. Kuna wakati Rwanda inaingia kwenye genocide, baada ya genocide watu wengi sana walifanya makosa makubwa sana, kila watu wengi sana waliuliwa. Kwa hiyo ilibidi itengenezwe mahakama inaitwa Gacaca. Ni watu wanakaa chini ya mti kama vikao vyetu vya kimila kule, alafu maamuzi yanafanyika and that remain the decision of the court. Utofauti wake na kwetu, mosi ni aina ya majengo, wengine walikuwa chini ya mti na wengine wako kwenye jengo, na kwetu wanaosimamia wanasuti na akiingia anaonekana kama vile anaheshimika, but substance inawezekana Gacaca is far better because at least some people kuna always at least there is hearing ambaye ni participatory. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana, lakini foundation of it ni aina ya katiba tulionayo. Ndio maana watu wengi wanafikiria kama yule mzee wa Chadema aliyesema, kwa sababu sasa hivi tuko Waislamu tufanye hivi, kwa sababu haamini kwenye katiba, anaamini Samia because is the president is half God, can do anything beyond the constitution, kwamba na ana hofu maybe akija Mkristo atatunyima kwa sababu he can do anything beyond the constitution. Hatuna utawala wa sheria, hatuna taasisi za kusimamia chochote. Kwa hiyo akija rais yeyote, awe Muislamu, awe Mkristu, awe Mpemba, awe ni mtu wa Mtwara, he can play anything with this constitution. Na mtakumbuka kuna majaji wakati fulani tuliambiwa wanastaafu kwa sababu ya ugonjwa wakati wa Magufuli, you remember wale majaji wote waliohusishwa na escrow, wakati wanasema ni wagonjwa, they were dancing at the law school teaching, hawakuwa wagonjwa. You can imagine the kind of the country that we have. Ni changamoto sana.